Yetu. Kanuni gani tuzingatie tunapotoa huduma? Ziko kanuni za kuzingatia. Zingatia kanuni hizi unapotoa huduma. Kwanza, hakikisha unatoa huduma zako kwa usawa kwa watu wote. Zingatia usawa wa kijinsia, usawa kwa maana ya kwamba hudumia makundi yote bila kujali huyu ni mlemavu, huyu ni mfupi, huyu ni mrefu, huyu ni vipi. Hudumia watu wote kwa usawa. Lakini pia hakikisha namba mbili, huduma yako iwe na mwendelezo. Usianze leo umekuwa mwanamke kinara leo kesho umeacha. Endelea bila kuchoka. Hata kama ukianguka mara saba bado inuka, jikung'ute, endelea. Ukikatisha tamaa usikubali, tafuta wachache wanaokutia moyo, nenda nao hao wachache. Lakini namba tatu, huduma yako lazima izingatie kubadilika, yaani iendane na mazingira ambayo uliopo. Kwa mfano sisi ambao tunahudumia masuala ya lishe, unapotoka hapa umesikia mambo mengi au umetoka mafunzo umeelewa masuala mengi kuhusiana na vyakula, makundi gani chakula ambayo yanaboresha lishe na kadhalika. Sasa ukienda kwenye jamii kule, wewe angalia vyakula vinavyopatikana vya mifano hii kwenye jamii yako. Kwa hiyo endana na mazingira yako, huduma yako iendane na mazingira. Acha kutaja mavitu makubwa, sio mabrokoli, sio mapizza, sio vitu gani ambayo hata wewe mwenyewe huyajui, lakini kwa sababu uliyasikia kwenye mafunzo unayatumia. Hapana, tumia vitu ambavyo vinatambulikana na vinapatikana kwenye mazingira yako na vinaendana na mazingira ili kuhakikisha kwamba huduma yako inafika. Kanuni nyingine ni ufikivu. Huduma yako ifikike, ifikike, ifikike kwa maana ya kwamba ipatikane kwa urahisi, watu wakutambue kwenye jamii kwamba ni mwanamke kinara, wewe ni mtoa huduma katika kituo cha huduma za afya, wewe ni afisa lishe, wewe ni nani. Lakini pia kama wewe hauna nafasi, uweze pia kuwafanyia watu rufaa pia waweze kupata huduma yako, kwamba mimi sina nafasi, lakini nenda kituo cha huduma za afya kamwone mtu fulani atakupatia hiyo huduma. Kwa hiyo unaweza ukafikika wewe moja kwa moja au ukatumia rufaa. Kitu kingine, huduma yako hakikisha kwamba haiegemei upande wowote. Hiyo ni kanuni nyingine. Lakini pia iwe na uwazi na iwe na ukweli. Kuwe na uwazi na ukweli katika utoaji wa huduma. Naposema uwazi na ukweli tunaelewa, lakini pia iwe ya kuaminika, ya kuaminika. Mtu akuamini, tengeneza kuaminika. Acha kuweka vitu tu kwamba siwezi kuhudumia bwana mpaka nije labda na kinesi nije na nini. Huduma ziwe ni za bure na za ambazo ni za kuaminika. Kitu kingine iwe ni ya usiri, confidentiality, usiri wa mteja. Unapomhudumia mtu umejua madhaifu yake, mtunzie usiri wake. Hiyo ni kanuni kubwa sana ya kutoa huduma. Acha kutangaza.